Ninawasalimu katika jina la Yesu aliye hai. Na ninamshukuru sana Mungu kwa sababu tayari mahali hapa pana uwepo wake. Pana uwepo wa Mungu mahali hapa. Pana uwepo wa Mungu mahali hapa. Nataka tu nikutie moyo. Vyovyote ambavyo umekuja, inawezekana umekuja umejitia tu nguvu, lakini uko down kisaikolojia au kihisia. Inawezekana unapitia hali fulani hivi ambazo sio nyepesi. Nataka nikutie moyo, msaada wa Bwana upo mahali hapa kwa ajili yako. Amen. Msaada wa Bwana upo mahali hapa kwa ajili yako. Lakini wewe mwenye changamko, mambo yanakwenda vizuri, una amani, unayo furaha, utaongezewa zaidi.
Amen.
Na Bwana atailinda hali yako ili kwamba adui asiingilie na kuivuruga.
Amen.
Ni mapenzi ya Mungu tuwe na amani, tuwe na furaha siku zote.
Amen.
Kwa leo hii nataka sasa tujifunze habari za nini? Ustawi wa mwamini mmoja mmoja. Somo letu litakuwa tunataka tuangalie nguvu tano zijengazo afya ya mwamini. Nguvu tano zijengazo afya ya mwamini. Afya ya mwamini. Sasa hiyo ni lugha imetumika, tunaweza kutumia hata lugha nyingine. Unaweza kusema ustawi wa mwamini ni sawa. Afya, ustawi na hatimaye mafanikio. Nguvu tano. Tatu tuziangalie hizo. Sasa nguvu ya kwanza ni nguvu ya mazingira. Sema nguvu ya mazingira. Wanasaikolojia wanasema hivi, haiba ya mtu, yani utu wa mtu, yani vile unavyomuona, tabia alizonazo, vile alivyo, ni matokeo ya fakta mbili au ya vigezo viwili. Kigezo cha kwanza cha mjengo au haiba ya mtu, mjengo wa haiba ya mtu, personality ya mtu ni urithi, heritage. Kwa maana kwamba mtu huwa anarithi tabia zile za maumbile na tabia nyingine zote kutokana na vinasaba, yani kupitia vinasaba anarithi tabia za wazazi wake. Unaweza ukamwangalia tu hivi unamfananisha na unaweza ukajua huyu ni mtoto wa fulani au ni ndugu wa fulani, muonekano wake. Akiongea tu. Sio muda mrefu sana alikuja hapa mzee Cheo, si mnakumbuka eh? Sasa yeye alisema hata hapa ya kwamba akiniona, akinisikiliza anamkumbuka baba yangu, maana alikuwa na rafiki wa baba. Kwa ni kama vile anamuona baba kwangu mimi, yani anamuona rafiki yake ambaye hayupo tena duniani, anamuona kwangu mimi. Kwa nini? Ni kwa sababu kupitia vinasaba, yani hizo genes, nimerithi tabia. Kwa hiyo hiyo ni hali ya asili. Lakini kigezo cha pili ni mazingira. Nilipozaliwa nililelewa na nani? Katika mazingira namna gani? Walinifundisha nini? Nilikuwa naona nini? Nasikia nini? Nilikuwa exposed kwenye mazingira namna gani? Toka nyumbani, mtaani, shuleni, vyuoni na mahali pa kazi na mazingira mbalimbali. Hayo yanahusika katika kumshape mtu, hatimaye anakuwa kwa namna fulani. Sasa unaposema nimeokoka, maana yake nimezaliwa mara ya pili, nimezaliwa upya kama alivyoambiwa Nikodemo na Yesu. Bwana Yesu alimwambia Nikodemo kwamba usipozaliwa mara ya pili hauwezi kuona ufalme wa Mungu, hauwezi kurithi ufalme wa Mungu. Kuzaliwa mara ya pili. Lakini Petro anapoandika waraka wake, ukisoma waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 2, anasema hivi: kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Kumbe ulizaliwa kimwili, huko ni kuzaliwa kwa mara ya kwanza. Lakini kuzaliwa kiroho ni kuzaliwa kwa mara ya pili, kama Yesu alivyomwambia Nikodemo. Ukiisha kuzaliwa, kama ilivyo kwa mtoto vile ambavyo Hawezi akazaliwa na akaachwa kwenye mazingira yasiyoeleweka. Hatutarajii mtoto akizaliwa na akawa exposed kwenye mazingira yasiyoeleweka kwamba huyu mtoto atakuwa vizuri, atakuwa ni mwenye afya na ustawi, si ndio? Kwa mazingira ambayo yanamkuza mtu, mbali na hiyo heritage, mbali na huo urithi kwamba vinasaba vimesababisha awe na asili fulani, ni lazima apate mazingira fulani yaliyo bora. Mazingira yaliyo bora, na mazingira yaliyo bora ni yale ya familia. Jamani, tuko pamoja? Kwa hiyo ubora wa familia huwa una determine, huwa unapelekea mtoto aliyezaliwa akakulia humo, akalelewa humo, akatunzwa humo, awe na ubora fulani. Haiwezekani familia isiyo bora ikatoa mtoto au mtu asiye bora. Labda tu neema ya Mungu imkute baadaye, maana Mungu wa urejesho anaweza akarejesha, anaweza kufanya matengenezo pale ambapo kuna uharibifu ulitokea huko nyuma. Ila katika hali ya kawaida ubora wa mtu huwa unatokana na ubora wa familia alikotoka. Kwa nini? Kwa sababu familia inawajibika kufanya mambo makubwa matatu. Mambo makubwa matatu. Kwanza, familia ndio ambayo inampa identity huyo member of the family, huyu mwanachama wa familia, huyu mtoto. Ile wanasemaga a sense of belonging. A sense of belonging. Jambo hili kwa wewe ambaye hauna tatizo, umezaliwa na wazazi ukalelewa kwenye familia, unaweza usijue thamani ya familia. Lakini nilikuwa nasikiliza, nadhani nilifuatilia kwenye mtandao, nikakutana na kisa cha mtu ambaye alikuwa tu ameokotwa na Msamaria mwema, akamleta kwenye familia, akalelewa humo, na huyo alimjali, lakini bahati mbaya akafa. Lakini wanafamilia wengine kwa kuwa walikuwa wanajua kwamba huyu sio damu yetu, walimkataa, wakaanza kumnyanyasa, na baada ya hapo akalazimika kuondoka. Alilazimika kwa sababu kwanza, kwa mujibu wa maelezo yake ni kulikuwa kuna majaribio mpaka hata kumuua kabisa. Sasa akapata shauku kubwa sana ya kujua ndugu zake wa damu ni akina nani, alizaliwa na nani, yeye ni kabila gani, ni wa ukoo upi, ndugu zake ni akina nani, lakini hakufanikiwa. Kuna mtu alimpa fununu fununu fulani hivi, lakini kila alipokuwa anajaribu kufanya research kutafuta, bado mpaka wakati alipokuwa anajieleza alikuwa hajapata majibu kamili kuielewa vizuri identity yake, utambulisho wake. Na tuko pamoja. Sasa wewe unapomwamini Yesu Kristo unazaliwa mara ya pili, kanisa la mahali pamoja ndiyo muktadha, ndiyo mazingira yanayokukuza wewe ukue ukiwa na afya, uwe na hali ya ustawi na mafanikio.
Amina.
Jamani, tuko pamoja? Na ndio maana hata Paulo au Sauli wakati alikuwa anaitwa, alipokutana na Bwana Yesu, na maana tukisema kwamba Paulo aliokoka sio kwa kushuhudiwa na mtu, ila aliokoka baada ya kukutana na nani? Na Yesu. Lakini hakuachwa andaheni tu hivyo hivyo, hapana, alikuwa connected. Bwana Yesu akatoa maelekezo yanayomconnect na kanisa. Naona eh? Na akapewa kazi mtu wa kuanzisha huduma ya matunzo na malezi. Aliyeanzisha ni nani? Ni Anania. Ile baadaye alipata na walezi wengine. Paulo alimtambulisha kwa kanisa, maana walikuwa wanamuogopa kwa huyu isije kama ndio mambo yake yale yale, sasa anataka tu kutuchezea akili hapa. Lakini Barnaba kwa sababu aliamini kwamba huyu kweli amekutana na Yesu na ameokoka, akamtambulisha kwa kanisa. Kwa hiyo katika ulimwengu wa sasa hivi kuna watu ambao wanadhani anaweza akaokoka na akapata malezi bila kuwa attached kwenye local church, kutoka kwenye kanisa la mahali pamoja. Anadhani vyanzo vya mafundisho anavyoweza kuipata kupitia redio, kupitia televisheni, kupitia mitandao, kupitia vitabu anavyosoma inatosha. Nataka niseme kwamba mtazamo huo sio sahihi.
Wakati Petro anasema kwamba tuyatamani maziwa ya akili yasiyogoshiwa, lakini mwandishi wa waraka kwa Waebrania ukisoma ile sura ya 5 mstari wa 11 na kuendelea, anazungumza habari za maziwa na chakula kigumu. Maziwa ni kwa wachanga, chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao kwa kutumia zina uwezo wa kupambanua mema na mabaya. Kusoma mstari wa 11 mpaka 14 utakutana na maelezo hayo ambayo anayatoa huyo mwandishi wa huo waraka. Lakini sasa hayo maziwa yasiyogoshiwa na hicho chakula kigumu ambacho utalishwa baada ya kuwa umekwisha kukua, umeondoka kwenye uchanga kiroho, yanatakiwa uyapate ukiwa katika muktadha wa kanisa. Nilisema namba moja, kazi ya familia ni nini? Ni kukupa identity. Utambulisho wako unahusianishwa na nini? Na familia unayotoka. Sikutaja yote, nilisema matatu, lakini la pili ni matunzo. Chakula, mavazi, malazi, unapata mahitaji yale muhimu katika muktadha wa familia. Lakini namba tatu ni malezi. Malezi ni zaidi ya matunzo. Malezi ni zaidi ya matunzo. Juzi juzi nilikuwa namsikia mwanamke mmoja hivi ilikuwa ni kwenye redio, alikuwa anachambua tofauti za malezi na matunzo. Alikuwa anachambua hoja ya wanawake wenye uwezo kifedha kwamba ni kama vile hawana haja ya mwanamume. Anaweza akawa watoto, akawa ni single mother na akawalea bila shida. Ila sasa yule mwanamke alikuwa anafafanua ya kwamba ni lazima tutofautishe kati ya matunzo na malezi. Single mother anaweza akamudu matunzo, atatoa chakula, mavazi, atasomesha tena shule kabisa, lakini hajitoshelezi kwenye malezi. Hata single father anaweza matunzo, lakini malezi yatamshinda. Muktadha ambao Mungu alikusudia ni baba na mama wote kwa pamoja wasaidiane. Sawa? Unapotokea vinginevyo, hiyo ni hali ambayo inahitaji neema tu maalum ya Mungu. Otherwise kuna mapungufu fulani huwa yanajitokeza kwa watoto wanaolelewa na mzazi mmoja. Jamani, hilo wangapi wanalifahamu? Yes. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo sasa mambo mangapi hayo? Mambo matatu ndiyo ambayo yanaonyesha vile ambavyo familia ni ya muhimu kwa ajili ya afya na ustawi. Na naposema afya sio lazima afya tu ya mwili, lakini nazungumza afya yako ya kiroho, afya yako ya nafsi, nafsi yako, saikolojia yako. Naposema nafsi, maana yake na nazungumzia habari za akili yako, utashi wako na hisia zako. Sawa sawa? Lakini kwa hiyo kuna afya ya kiroho, afya ya nafsi yako, kuna afya ya mwili, lakini kuna afya pia ya jamii, ya kimahusiano. Sasa kanisa unapolifananisha na familia, huyu mtoto anayezaliwa kiroho, anayezaliwa mara ya pili, anapokuwa kwenye mazingira ya kanisa lenye afya, kanisa hili lenye afya litampa matunzo, litampa na malezi. Matunzo kwa maana kwamba atapata mahitaji yote yanayohitajika kwa ajili ya afya yake. Hello? Lakini malezi ni zaidi ya matunzo, kwa maana kufundishwa neno la Mungu, unaona? Kwa maana ya kuombewa pale anapohitaji maombezi. Ulikuwa na pepo, pepo zitachomolewa kwa jina la Yesu. Unaona hayo sasa tunaweza tukafanisha na matunzo. Lakini malezi ni zaidi ya hayo matunzo. Ni zaidi ya kufundishwa neno la Mungu, ni zaidi ya kuombewa ugonjwa wako, ni zaidi ya kuombewa maombezi ya wewe kufunguliwa ukawekwa huru kutoka kwenye vifungo vya giza. Lakini inahusisha uangalizi, na ndio hapo sasa huduma ya kichungaji huwa inapungua hapo katika kanisa la kisasa. Huduma ya kichungaji haikubaliki katika ukamilifu wake. Petro aliambiwa lisha, chunga. Yametoka pamoja? Lisha, chunga.
Kulisha ni kufundisha tu neno la Mungu. Sasa watu wengi katika ulimwengu wa sasa hivi wanakubali huduma ya kanisa ya ulishaji, na anaweza akachagua, naona pale kuna mafundisho mazuri, pale kuna mahubiri mazuri, pale kuna atasikia kitu ambacho kinamfurahisha, ndio atajoin hapo, lakini hawezi kujitiisha sasa kwenye kuchungwa. Uchungaji unahusisha kupewa maelekezo ya maisha. Uchungaji unahusisha kuwekewa mipaka. Nenda vile lakini usivuke mpaka ule. Fanya hiki lakini hiki hakitakiwi. Na ukikiuka unaweza ukakemewa, ukikiuka unaweza ukaonywa kwa ukali, ukikiuka unaweza ukapewa pia adhabu. Jamani, sijui kuna mtu ananielewa hapo eh? Kama ambavyo familia inahusika kuhakikisha kwamba wewe inakushape. Ni kweli una vinasaba vya wazazi, lakini mazingira wanasaikolojia wanasema yana nguvu kuliko hata asili ya mtu. Mazingira yana nguvu zaidi. Kwa hiyo haiwi tu automatically kwamba kwa sababu mzazi ni muungwana lazima mtoto awe muungwana. Ni lazima huyu mzazi muungwana amshepu huyu mtoto katika uungwana. Mzazi mkarimu amfundishe mtoto wake kuwa mkarimu. Mtoto atajifunza kwa kuambiwa, atajifunza kwa kuona, atajifunza kwa kushirikishwa kutenda yale ambayo anatakiwa aya adapt. Jamani, tuko pamoja eh?
Amen.
Sasa kwenye familia ambayo inataka watoto wao waweze kuwa na afya nzuri, wawe na hali ya ustawi, wafanikiwe kwenye maisha yao, haimwachi mtoto kufanya lolote alitakalo. Anaishi kwa sheria ambazo hazilengi kumuumiza, ila ni sheria zinazolenga kudhibiti uharibifu usitokee kwa huyu mtoto. Atawekewa sheria nyumbani hapa, mwisho ni saa 12. Hakuna kutembea mpaka usiku. Unaona eh? Atadhibitiwa ale nini, asile nini, anywe nini, asinywe nini, kwenye TV aangalie nini, asiangalie nini, kwenye redio asikilize nini, asisikilize nini. Enzi hizo mimi nakuwa nikiwa mtoto mdogo hatukuwa na TV nyumbani. Kwanza TV hazikuwepo wakati huo, ila redio. Sasa baba, yani ilikuwa sasa unajua tena, si unajua tena utoto unaanza unaambukizwa pia na vitu unavyovisikia na unavyoona huko kwingine. Sasa tuko kwenye familia ya mchungaji, familia ya wacha Mungu, tunafundishwa maadili ya kimungu, lakini watamani miziki ya kidunia. Kwa baba kama hayupo, redio ikipiga miziki ya kidunia, mnaamka mpaka mnacheza, mnafurahia. Sasa baba, bahati mbaya, baba ilikuwa ni vigumu sana kwa surprise, kwa sababu baba alikuwa ni mpiga miruzi. Wakija tu kutoka mbali huko ndio anaambia, sasa baba huyo, mnabadilisha nani channel.
I see.
Sasa mimi nimekuja kuelewa thamani ya mzazi kuweka msimamo katika kukazia maadili, kwa sababu japokuwa tulikuwa tunagombana, nafsi haitaki kukubali, lakini taratibu ukweli ule ulikuwa unaingia kwamba hiki kitu ni kibaya, na ninapokifanya nafanya wakati najisikia hatia, sina amani, najua nafanya ni kitu kibaya, na nimeelewa tangu utoto kwamba baba yangu ni mcha Mungu, anataka na sisi tuwe wacha Mungu. Mambo haya ni mabaya, ni ya kidunia, hayatakiwi, kwa sababu tu ya ile asili ya dhambi na kuvuta vinginevyo, lakini kwa sababu ya yale malezi, yale makatazo na kudhibitiwa, wakati mwingine unatandikwa viboko, taratibu inakushepa. Nikakaja nikagundua kwamba tabia zangu za baadaye nikiwa mtu mzima ni matokeo ya malezi ya baba yangu na mama yangu. Hello?
Amen.
Mama kwa anafundisha adabu. Sasa unacheza na wenzako huko halafu yani michezo imenoga na watoto wenzako. Alafu ghafla mama anakuita, fulani, fulani.
Anakuondoa kwenye mudi, anakuondoa kwenye ile furaha uliona wenzako kule, kama unapotezea. Mama anaendelea kuita. Hata siku fulani kumbe alikuwa anaita alafu ananiona. Mimi sijui. Kwa hiyo ananiona kabisa. Nimechelewa kuitika. Alafu baadaye kwa hasira nikasema, nini mama? Njoo. Nikaenda. Nilipofika tu akanikamata. Nilitandikwa. Yaani mimi ndo ananiambia nini mama mimi? Nakuta unasema nini mama mimi? Nilitandikwa kwanza, nikatandikwa, nikatandikwa, nikatandikwa vizuri kabisa. Alafu ndipo nikaambiwa ninachoitiwa ni nini. Hello? Sasa malezi yale ya utotoni ndiyo yamenishape mpaka leo hii. Adabu fulani nakuwa nayo kwa watu wazima na yaani kuna tabia fulani ambazo najikuta tu kwamba ninazo, alafu namshukuru baba yangu, namshukuru na mama yangu kwamba walinilea vizuri. Hata vile ambavyo nilikuwa ninagombana nao na kuwa mkaidi kaidi na hivyo, mara natandikwa mara nini, lakini yote hayo kumbe yalikuwa yanazama kwenye subconscious mind yangu, yakatengeneza uwezo wangu wa kupambanua ubaya na uzuri, mabaya na mazuri, mema na mabaya, yatakiwayo na yasiyotakiwa, yakawa recorded kwenye subconscious mind yangu. Kwa hiyo nilipofika kuwa na uwezo wa kufanya maamuzi sawa sawa, natumia ile kama benki, kama akiba ya taarifa za kunisaidia. Inakuwa ndio standard ya nini katika kupambanua mema na mabaya, na kwamba niyafanye yaliyo mema, mabaya niweze kuyaepuka. Sasa ndugu zangu wapendwa, kanisa la Bwana kama ilivyo kwenye familia ni hivyo hivyo. Paulo akawa anamwambia Timotheo, anasema hivi, wadumuo kutenda dhambi wakemee hadharani ili na wengine waogope. Wangapi wamewahi kusoma hilo andiko au kulisikia? Lakini leo hii ni wangapi walio tayari kukemewa hadharani? Wangapi walio tayari kukemewa hadharani? Yaani hapa mbele ya kanisa nikukemee kwamba hii tabia hii haifai kabisa unaoiendekeza hii. Wangapi wako tayari kukemewa hadharani? Kwenye ulimwengu huu wa kisasa, ulimwengu ambao unajali sana heshima binafsi ya mtu, madai yatakayotolewa ni kwamba mchungaji angetakiwa kuniita na nieleze tu vizuri ofisini au faraghani. Lakini maandiko tunasoma hayo maelekezo sasa anapewa nani? Timotheo, kwamba wadumuo kutenda dhambi wakemee hadharani. Sio watenge pembeni waambie kimya kimya, wakemee hadharani. Alafu anahimizwa kwamba kemea, karipia na kuonya kwa uvumilivu wote. Halo. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atusaidie kuelewa haya.
Amen.
Kwa sasa mazingira yakiwa namna hiyo yanakusaidia wewe kuwa shaped, kwa maana ya kwamba tabia zako zinaumbika ili kwamba uendelee kumfanania Kristo. Nataka nikwambie jambo hili ya kwamba kuna wanadamu wa aina tatu. Wanadamu wa aina tatu. Kwanza ni wale wa mwilini kabisa. Ni wale, yani mwanadamu wa asili, mwanadamu a natural man, maana yake ambaye hajaokoka. Huyu anatawaliwa kabisa na asili ya dhambi. Lakini mwanadamu wa aina ya pili ni Mkristo mchanga ambaye tunasema kwamba ni Mkristo wa mwilini. Mkristo wa mwilini ni yule ambaye ameokoka, lakini kwa sababu bado ni mchanga, neno la Mungu na Roho Mtakatifu bado havijakamilisha kazi yake ya kuishape tabia yake. Mkristo huyu bado kwa sehemu anatawaliwa na utu wa kale, anatawaliwa na tabia zile za asili ya dhambi. Lakini huyu yuko safarini kuelekea kwenye ukamilifu. Mkristo aina ya tatu ni Mkristo wa rohoni. Mkristo wa rohoni ni yule ambaye amefikia viwango vizuri vya maturity, Christian maturity, upevu mzuri, anamjua Mungu vizuri. Ni mtu ambaye sasa huyu Unaposoma na kuchambua Wagalatia ile sura ya 5 mstari wa 17 na kuendelea, anaposema kwamba basi nasema enendeni kwa Roho, wala mtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Huyu ni Mkristo ambaye anaenenda kwa Roho, kwa maana kwamba badala ya kufuata matakwa ya asili ya dhambi, yeye anayakataa hayo matakwa ya asili ya dhambi, anayatenda yale yaliyo matakwa ya Roho au maongozo au anayoongozwa na Roho Mtakatifu. Ambapo tunaambiwa, alisema Bwana Yesu mwenyewe kwamba Roho atakapokuja yeye atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Na matokeo yake huyu mwamini, kwa sababu anaenenda kwa Roho, huyu anajikuta kwamba anaanza kuwa na tabia ya Kristo. Hali yake kufanana na Kristo inaongezeka kila itwapo leo. Sasa unapokuja kusoma ule mstari wa ngapi? Wa 22 na 23, anaposema lakini tunda la Roho ni, tunda la Roho maana yake ni matokeo ya kuenenda kwa Roho. Lakini ukienenda kwa mwili, matokeo yake ni kuwa na tabia ambazo zimetawaliwa na matendo ya mwili. Anasema basi matendo ya mwili ni dhahiri. Matendo ya mwili ni si ametaje? Uasherati, uchafu, ufisadi, baadaye sama, si ndio? Alafu anakuja kusema lakini tunda la Roho ni, kwa maana ukienenda kwa kufuata mwili, kwa maana kuifuata asili ya dhambi, matokeo yake utakuwa ni mtu ambaye umetawaliwa na matendo hayo ya mwili. Hayo ndio matakwa ya asili ya dhambi. Utatimiza tamaa za mwili, utatimiza tamaa ya macho, utatimiza tamaa, utakuwa na kiburi cha uzima, vitu kama hivyo. Lakini ukienenda kwa Roho utazaa hilo tunda la Roho la upendo, furaha, amani, uvumilivu, upole, kiasi. Utasoma hiyo orodha, kuna vipengele 9 pale vimetajwa kwenye hiyo mistari. Sasa huyu mtu ambaye tunasema ni Mkristo wa rohoni sio yule anayenena sana kwa lugha. Hello?
Amen.
Mkristo wa rohoni sio kwamba ni yule ambaye ananena sana kwa lugha. Sio yule ambaye unamuona labda ni muombaji sana. Sio yule ambaye unaona vipawa na karama vinadhihirika, anatoa pepo, miujiza inatendeka. Anaweza akawa anafanya vitu hivyo lakini bado ni wa mwilini. Kwa sababu swala kuwa wa rohoni au mwilini linapimwa kwa tabia. Tabia zake ni za namna gani? Ni za rohoni au ni za mwilini? Ni tabia ambazo ni athari ya yeye kuenenda kwa mwili au ni tabia ambazo ni matokeo ya yeye kuenenda kwa roho? Kuwa wa rohoni au kuwa mwilini, kipimo ni tabia au kigezo ni tabia. Ninakuombea mwana TOC, uwe mwenye ustawi, uwe Mkristo mwenye afya. Haleluya, uwe mwenye afya. Hayo ndio maombi yangu. Na ukiwa Mkristo mwenye afya utakuwa ni mwenye mafanikio. Makusudi ya Mungu katika maisha yako yatatimia. Narudia tena, makusudi ya Mungu katika maisha yako yatatimia. Lakini ni lazima ujishikamanishe vizuri na kanisa. Huo ndio muktadha, ndio mazingira ambayo neno la Mungu, kazi ya neno la Mungu, kazi ya Roho Mtakatifu, lakini pamoja na kazi au wajibu wa watumishi wa Mungu vinatenda kazi katika hayo mazingira. Kuna wakati ambapo ukali utahitajika kwa faida yako, kama ambavyo ukali unahitajika kwa mtoto ili kumrekebisha. Kuna wakati ili uwe salama, Roho Mtakatifu atamtumia kiongozi wako kukukemea. Lakini kuna wakati ambapo utapewa adhabu, unaweza ukatengwa, unaweza ulikuwa kiongozi ukaondolewa kwenye uongozi, ulikuwa unashiriki meza ya Bwana, kuanzia sasa usishiriki kwanza meza ya Bwana, tunakutazamia hivyo. Haina maana unachukiwa, ila ni msaada huo ili hatimaye uwe vizuri. Sasa ni kwa nini tumike nguvu hii ya nje? Wengine wanasema kwamba mtu akisha kuokoka na akaja Roho Mtakatifu hakuna haja ya kumfuatilia, anatakiwa tu mwache yeye mwenyewe aongozwe na Roho. Hapana.
Ishu ya mtu kufikia uwezo wa kuongozwa na Roho ni mchakato unaochukua muda na unaweza kuwa muda mrefu wakati mwingine. Kwa hiyo ni lazima wakati kuna hiyo internal force, yaani ile nguvu ya ndani ya Roho Mtakatifu na neno la Mungu analofundishwa, lakini kwa sababu bado anajaribiwa au anavutwa au anashawishiwa na nguvu ya asili ambayo haijafishwa sawasawa ndani yake, huu udhibiti wa nje unamsaidia awe salama wakati kazi ya Roho Mtakatifu ndani yake inaendelea. Kwa kadiri ambavyo anaendelea kukua, kadiri ambavyo anaendelea kuwa ni mtu mwenye kuenenda kwa Roho, kadiri ambavyo anaendelea kuwa ni mwenye kuzaa tunda la Roho kuliko matendo ya mwili, ndivyo ambavyo sheria za makatazo na udhibiti havihitajiki sana. Havihitajiki sana. Katika Timotheo wa kwanza sura ile ya kwanza, hivi ni Timotheo wa kwanza au wa pili? Anazungumza habari za Timotheo, ni mstari wa 9 na wa 10. Anasema sheria haimuhusu mtu wa haki, bali mtu aliye wa namna gani? Muasi na asiye na utaratibu, na ameongoza orodha. Yaani kwa ujumla ni mtu yule ambaye hana uwezo wa kujidhibiti mwenyewe. Na anaposema sheria kwa muktadha huo ni sheria za makatazo, usifanye vile, usifanye vile, usifanye vile. Lakini huyu ambaye amefikia viwango vizuri vya kumjua Mungu ni Mkristo wa rohoni, ni mtu wa rohoni. Huyu mtu ina maana pia viwango vyake vya kukamilishwa katika upendo vinakuwa ni vikubwa. Jamani, tuko pamoja? Kwa sababu tulivyochambua Jumapili iliyopita tuliona vile, maana tulichambua ile Waefeso 4 mstari wa kwanza mpaka wa 6, si ndio? Na tuliona mambo makubwa mawili ambayo ili kanisa liweze kuwa na afya lazima yazingatiwe. La kwanza, hawa watu wanatakiwa kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani, si ndio? Na mambili, wanatakiwa kuhudumiana wao kwa wao. Sasa huku kuhudumiana huku, kila mmoja anapowajibika vizuri, nasema kwamba hali hiyo huwa inaukuza mwili ipate kujijenga wenyewe katika nini? Katika upendo. Na lengo ni nini? Tuwe kama Yesu katika mambo yote. Tuliyasoma hayo katika hiyo Waefeso. Sasa Mungu atusaidie kwamba tufikie hapo. Lakini tunapozungumza habari za afya ya mwamini, afya ya kanisa, nikawa na tafakari wakati naandaa hili somo kwamba hivi kinachotangulia ni nini? Ni afya ya kanisa inasababisha afya ya waamini, au ni afya ya waamini inasababisha afya ya kanisa? Alafu nikakumbuka kuku na yai, kwamba kipi kilianza? Maana kanisa likiwa na afya litazalisha washirika wenye afya. Lakini upande mwingine washirika wenye afya ndio wanaounda kanisa lenye afya. Sasa yai na kuku, nini kinachoanza?
Kuku.
Sasa ukiweza kutengua hicho kitendawili kwamba kuku na yai nini kinachoanza, basi jibu lake ndio hilo hilo, kwa maana ya kati ya afya ya kanisa na afya ya waamini nini kinachoanza? Maana yake jibu lake ni hilo hilo. Kwenye kuku na yai ndio hilo hilo pia kwenye nini? Mwamini na kanisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Jamani, nimechukua muda mrefu kwenye hilo la kwanza, nalichukulia kama ni msingi, na vitu vingi ambavyo nimevitaja hapa ndivyo ambavyo vinajitokeza pia katika mambo mengine manne. Jambo la pili, maana tunaangalia nguvu, si ndio? Nguvu tano zijengazo afya ya mwamini. Nguvu ya pili ni nguvu ya neno la Mungu. Nguvu ya neno la Mungu. Katika Waebrania sura ile ya 4 ule mstari wa 12 anasema neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Hebu tusome hapo. Waebrania sura ile ya 4, Waebrania sura ya 4, Waebrania sura ya 4 ule mstari wa 12 anasemaje pale? Sema maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili.
Tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Nguvu ya neno la Mungu inahusika katika kujengea ustawi. Utakuwa mshirika mwenye ustawi, mshirika mwenye afya kwa nguvu ya neno la Mungu. Katika Timotheo wa pili, waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 3 mstari wa 16 na 17, pale anasema kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mambo, ametaja vitu kadhaa hapa. Kwanza, lafaa kwa mafundisho. Namba mbili, lafaa kuwaonya watu makosa yao. Kumbe kanisani ni mahali pa kuonywa, si ndio? Hebu mgeukie jirani yako, mwambie wewe vipi ukionywa huwa unanuna au unashukuru? Kuna watu huwa wananuna na wanazila. Mimi kanisa hili sitaki, nini na nini. Halo? Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Namba mbili, lafaa kuwaonya watu makosa yao. Namba tatu, lafaa kuwaongoza. Namba nne, lafaa kuwaadibisha katika haki. Ukiandika tu andiko hayo utayakuta kwenye hilo andiko. Nimesema Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 na wa 17. Lengo ni nini? Maana hapa kuna vitu vinne hapa, si ndio? Kila andiko lenye pumzi ya Mungu, maana yake hilo ni neno la Mungu. Tumesema linafaa kwa nini? Mafundisho, kuwaonya watu makosa yao, kuwaongoza, kuadibisha katika haki. Ili iweje? Sema ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Ili uwe Mkristo mkamilifu mwenye uwezo wa kutenda kila tendo jema, ni lazima ulikubali neno la Mungu.
Amen.
Neno la Mungu utalipata kwa kusoma wewe mwenyewe maandiko. Neno la Mungu litakujilia kwa njia ya mafundisho kama hivi. Neno la Mungu litakujilia kama mahubiri. Neno la Mungu litakujilia kama maonyo, na ndio maana unaambiwa kwamba ni kwa ajili pia ya kuwaonya. Neno la Mungu litakujilia kama mwongozo. Unaongozwa, unaelekezwa, unashauriwa. Kwa hiyo inaweza kawa ni huduma madhabahuni, inaweza kawa ni huduma ofisini kwa mchungaji, au ni mzee wa kanisa, au hata mshirika mwenzako ambaye kwa vigezo vya au kwa mwongozo wa neno la Mungu anakupa ushauri fulani kwamba mpendwa, hii njia ni hatari, hili jambo ni la hatari, jihadhari sana na hili. Madamu maonyo yale, maelekezo yale au ushauri ule ni Bible based, una misingi katika neno la Mungu, hautakiwi kupuuza. Ukipuuza maana yake unakataa kukamilishwa. Usikatae kukamilishwa mpendwa. Amen. Katika Kolosai sura ya 3 mstari wa 16 naambia kwamba neno lake Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Neno lake Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni. Sasa hapo sema neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu, ndani yenu. Maana yake ni neno ambalo linakuwa sio tu kwenye akili ya ufahamu wa kawaida, lakini ni neno ambalo linakuwa limezama mpaka kwenye subconscious mind. Yeah, wanasaikolojia wanatuambia kwamba kuna conscious mind na subconscious mind. Yaani akili tu ya kawaida ambayo inatenda kazi huku unajitambua, lakini kuna ile ambayo ni sub, maana yake ni ya ndani zaidi, ambayo taarifa zinazokuwa zimezamishwa humo, akili hiyo ya ndani inatenda kazi kupitia taarifa zinazokuwa zimezamishwa na bila kuhusisha sana kuchanganua kwa akili za kawaida.
Yaani kuna vitu vingi ambavyo lazima ufikiri, uchanganue, ufanye maamuzi, lakini kuna vitu ambavyo ni kama unafanya tu by kama vile kama kwa intuition, kama kwa intuition fulani hivi. Unaona? Sasa taarifa, labda pengine kwa wale ambao mnafahamu kidogo mambo ya kompyuta. Mimi sijui sana, ila nafahamu kwamba kompyuta ina sehemu kuu mbili, kuna hardware na software, si ndio? Hardware ni hilo lililotengenezwa, unaweza ukalishika, unaweza ukaliona kwa macho, lakini software ni kitu ambacho hakionekani kwa macho, ila kinaweza kabebwa na device fulani, inaweza kuwa ni flash, inaweza kuwa ni CD, inaweza kuwa hivyo. Kwa hiyo ile software inabebwa humo, lakini yenyewe kama yenyewe haitaonekana. Kwa sasa zile tunaita ni programs. Programs zile ndizo ambazo zinaiendesha kompyuta. Ukinunua kompyuta ambayo haijaingizwa program yoyote, ile kompyuta haina sifa ya kuwa kompyuta, haijakamilika. Lakini inakuwa na program ambazo zinaendana na matumizi unayoyataka. Sio kila kompyuta ina program zote, ila unakuwa na program ambayo unahitaji kwa matumizi yako. Wewe kama haushughuliki na mambo ya graphics, kuna program zinazohusiana na mambo ya graphics anazijua rafiki yangu hapa, ambazo wala wewe hutazihitaji. Ila mtu wa graphics kama Mzee Victory hapa ndio ananunua na anaangalia, maana kuna compatibility kwamba kuna uwezo wa hardware, yani kuna uwezo wa hardware ambao unaweza ukabeba software fulani na program fulani, lakini kuna hardware ambayo haina uwezo wa kubeba software fulani. Unaona? Kwa kuna lazima kwa kuna wanaita compatibility, yani hali fulani ya kuendana. Unaona? Sasa hizi programs ninazitafsiri kwa lugha nyepesi ambayo sio ya kitaalamu kama taarifa, kama information zinazoiendesha kompyuta. Sasa wewe mwanadamu, na wewe una hardware na software. Kimsingi akili, nani ambaye kuiona akili? Maana hata hicho kichwa, huo ubongo, hiyo ni hardware bado. Unaona? Hiyo nervous system, huo mfumo wa neva huo bado ni hardware. Lakini akili yenyewe.